Serikali yetu hii ya awamu ya tano inayo mikakati mingi mingi sana na mizuri kwa ajili ya kuboresha utawala bora, na mkakati mmojawapo ni wa kudhibiti uadilifu, pia kudhibiti rushwa. Na kama tunavyofahamu kwamba rushwa ni adui ya haki, sio kwa Tanzania tu, bali naweza kusema kwamba kwa nchi yoyote ile, ulimwengu mzima wanapigana na rushwa. Kwa hiyo serikali ya awamu ya tano iliona kwamba iwekeze nguvu kubwa katika kupambana na rushwa, na kwa hiyo basi ikaweka mikakati mbalimbali ikiwa ni pamoja na kudhibiti uadilifu. Ukiwa na uadilifu labda sehemu ya kazi, ukiwa na uadilifu sehemu ya kujifunzia wanafunzi, kote ukishakuwa na uadilifu, ina maana pia haya masuala mengine yote ya rushwa ya nini yatakuwa yamepungua kabisa, kama sio kuisha kabisa. Viongelea kwamba kwa ujumla wake kamati ya kudhibiti uadilifu ni mambo mengi, sio corruption peke yake, lakini pia hapa katika kutoa huduma. Kwa mfano, taasisi za serikali ziko katika kutoa huduma. Unaweza ukachukulia kwamba labda unaenda katika ofisi fulani unategemea uhudumiwe uondoke, lakini mtu yule hazungumzii rushwa, hakuombi kwamba labda unipe pesa labda lakini labda unaenda unafika pale hayupo, anasema kwanza anakunywa chai. Unaona wewe unataka uwahi uende darasani, ni kitu tu kidogo pale ulienda ushughulikiwe kitu chako uondoke, lakini yule mtu labda hayupo, kwanza anakunywa chai. Hiyo pia ni kukosa uadilifu, kwa sababu anatakiwa saa za kazi awe pale kutoa huduma inayotakiwa, lakini mnaweza mkakaa pale mkasubiri, yule mtu hafanyi ile kazi yake. Kwa hiyo hiyo pia inaweza kusema kwamba ni majukumu ya kukosa uadilifu, kwa sababu unatakiwa na wewe utoe service kusudi kwa wakati.
Sema awamu ya kwanza ilikuwa mwaka 2000 mpaka 2005, na kumekuwa na uratibu katika awamu hiyo kwa taasisi za serikali katika kutekeleza huo mpango wa kupambana na rushwa, kwa sababu rushwa ni kati ya vitu kimojawapo ambacho kinaondoa uadilifu. Vipo vitu vingi, lakini rushwa ni kati ya kimojawapo. Lakini lengo pia limekuwa kutoa taarifa katika utekelezaji wa robo mwaka ili kuweza kujua kuratibu, kwa mfano kipi kimefanyika, changamoto ambazo zimetokea na jinsi ya kuzikabili hizo changamoto mbalimbali. Awamu ya pili ilitekelezwa mwaka 2006 mpaka 2010. Sasa malengo haya ambayo ni mahususi, mojawapo ni kuimarisha ufanisi, uwazi na uwajibikaji wa utoaji huduma katika sekta ya umma na binafsi. Ukiangalia hayo yaliyotajwa hapo, unaona utawala bora, good governance. Hizi ni principles au pillars kati ya nguzo za utawala bora. Lakini lingine ni kutekeleza kwa ufanisi mikakati ya mapambano dhidi ya rushwa, na lingine ni kuzijengea uwezo taasisi simamizi za mapambano dhidi ya rushwa, lakini pia kuwa na uongozi madhubuti wa kisiasa katika mapambano dhidi ya rushwa. Uongozi ni kitu muhimu.
Semina hii ni malengo ya serikali kwa ujumla. Hii ni awamu ya tatu ya utekelezaji wa mpango mkakati wa kudhibiti uadilifu ambao ulianzishwa ni huu unaenda kuanzia mwaka 2017 hadi 2020. Tunajua kwamba uadilifu imekuwa ni changamoto sana katika nyanja mbalimbali za serikali, vyuoni, kwenye sekta mbalimbali. Kwa hiyo serikali imeanzisha mpango mkakati at least kuweka watu wawe aware kuhusiana na masuala ya rushwa na uadilifu, kutenda kazi katika swala la uadilifu. Kwa hiyo semina hii ni muhimu sana kwetu kama viongozi, lakini pia semina hii itasaidia sisi kuweza kusambaza ujumbe ambao tumeupata kutoka na semina hii kwa wanafunzi wote na kwa jamii kwa ujumla. Kwa hiyo semina hii itatoa mafunzo kwa kundi kubwa sana la wanafunzi, sio tu kwa maeneo ya chuo, ila hata huko nyumbani tunapoenda tutatoa kwamba mafunzo ambayo tumeyapata yana umuhimu gani katika jamii na swala zima la uadilifu kwa manufaa mapana ya taifa kwa ujumla.
Itawasaidia wanafunzi waweze kusoma katika mazingira rafiki, kwa kuwa uadilifu unapokuwa unasimamiwa katika mazingira ya shule, hakika wanafunzi wataweza kusoma katika mazingira ambayo ni rafiki, kwa maana ninaamini kwamba hakutakuwa na bugudha hata kutoka kwa walimu, hususan kwa wanafunzi wa kike. Pia kamati hii imesema kwamba inazingatia kudhibiti uadilifu pamoja na kudhibiti rushwa, na ninaamini rushwa hizi ni rushwa za aina mbalimbali, ukizingatia pia na rushwa ambazo zinakuwa ni tuseme ni rushwa ya ngono, ambayo pia hili limekuwa ni tatizo katika baadhi ya maeneo. Kwa hivyo kutokana na elimu ambayo kamati hii itatoa, tunaamini kabisa kwamba wanafunzi wataweza kusoma katika mazingira rafiki, lakini pia itawasaidia kuweza kutimiza malengo yao ambayo ndicho hasa ambacho kimewaleta hapa chuoni.